Karibu ndugu mtazamaji wa Rabbi TV katika kipindi ukipendacho, kipindi cha dakika 45 za hatima yako, kipindi ambacho kinarushwa siku ya Alhamisi saa 9 alasiri na kurudiwa siku ya Jumapili saa 12 jioni. Kipindi hicho kinasimamiwa na mimi Jackson Kaberwa. Tunakuwa tunajadili vitu vya msingi na tunajifunza vitu ambavyo vinaweza kutusaidia sisi kufikia hatima zetu kama watu ambao tunatamani kufika mbali katika maisha tunayoishi. Hii ni sehemu yetu ya pili, na kabla sijazungumza juu ya sehemu yetu ya pili, natamani wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuweza kuona kipindi hiki, ni kurudishe nyuma kidogo au ni kuhabarishe kidogo kuhusiana na kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ina kichwa kinachosema mawazo yangu, mawazo ya Mungu ili kutimiza hatima yangu. Mawazo yangu, mawazo ya Mungu ili kutimiza hatima yangu. Na katika kipindi hicho tuliweza kuzungumza kwa habari ya nini hatima, nini maana ya hatima. Na tukaona maana mbalimbali kulingana na watu wasomi mbalimbali wanaozungumza kwa habari ya hatima. Na tuligundua kwamba kuna mataifa mbalimbali ambayo kwa kweli historia yanaonekana ni mataifa yaliyosoma sana. Mfano Wagiriki walikuwa na maana yao. Tukaona kwamba Wagiriki wanasema ni kama unatabiri kile kitu ambacho kitatokea baadaye, ambacho kiko nje ya uwezo wa mwanadamu, ambacho kinaweza kusimamia maisha ya mtu anapozaliwa mpaka anapoelekea, anapoishi na mpaka anapoelekea kufa. Kwa hiyo kikasema kina vipengele kama vitatu, Wagiriki wanasema hivyo. Na pia katika vitabu mbalimbali vinazungumza maana ya hatima kwa namna yake. Na baadaye nikaja nikasema kulingana na lugha ya Kiebrania, hatima maana yake au hatima ni neno fulani ambalo linatokana na neno linaitwa feti. Hiyo ni kwa wingi, lakini kwa umoja inaitwa fatam. Maana yake ni kwamba ni kutabiri juu ya mambo yanayokuja. Lakini pia maana nyingine, maana ya fatam au feti, maana yake ni vile vitu ambavyo vimewekwa kwa ajili ya maisha yako unapozaliwa na mpaka utapomaliza muda wako wa kuishi. Maana yake hiyo ambayo imepatikana katika kitabu kimojawapo ambacho kinaelezea kwa lugha ya Kiebrania. Lakini pia nikasema hizo zote ni maana ambazo tunakuwa nazo. Lakini pia katika kitabu kimoja ambacho ni kitabu tunakiita kitabu ambayo ni neno la Mungu au Biblia, kuna maana nyingine ambayo inatokana na jinsi ambavyo ukisoma utaona kuna maelekezo ambayo pia Mungu anaelezea kwa wanadamu kwamba hatima ni kitu gani. Na pale nilipata maana ya hatima, lakini kabla ya kusema nini maana ya hatima, niliweza kugusa mstari mmoja ili waweze watu kuelewa. Nikagusa mstari wa kwanza nikauhusianisha na mstari wa pili. Mstari wa kwanza ulikuwa ni ule wa Yeremia 29:11 unaosema, ninayajua mawazo ninayokuwazia mimi ni mawazo ya amani, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Kwa hiyo ni Mungu alikuwa akimwambia Yeremia, na ili Yeremia aweze kujua kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani, kwamba ni kukupa tumaini siku za mwisho. Kuna mawazo ambayo ninakuwa nayo mimi Mungu, ni mawazo ya amani, kukupa tumaini siku za mwisho. Sasa unaweza huo mstari usiuelewe vizuri, lakini ukirudi vizuri katika hicho hicho kitabu cha Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 4 na wa 5, utaona pale ambapo Mungu anazungumza na Yeremia, anasema kabla ya kukuweka tumboni mwa mama yako, kabla hujaumbika tumboni mwa mama yako, nilikujua, na ulipokuwa umewekwa tumboni nilikutakasa. Kwa nini? Maana yake kuna mawazo ambayo unayaona katika hiyo Yeremia 29, na haya mawazo yakoje? Ni mawazo ambayo Mungu ameyapanga kabla ya wewe kuwepo tumboni mwa mama yako. Kwa kibibilia maana ya hatima ni tofauti kidogo. Hatima maana yake ni mawazo yaliyopangiliwa, mawazo ya Mungu yaliyopangiliwa, mabano makusudi ya Mungu au kusudi yaliyopangiliwa kabla ya wewe kuwepo duniani au kuumbwa, baada ukiwa tumboni mwa mama yako, baada ya kuzaliwa mpaka maisha ya baadaye. Ndio maana anasema kukupa tumaini siku zako za mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kumbe hatima pia ni kama safari ya kutoka point A kwenda point B.
Nilizungumza nikasema hatima maana yake ni kwamba ni safari ya wewe ulipo kabla ya kuumbwa wewe tumboni mwa mama yako, unapozaliwa na unapoendelea mpaka kukamilisha kile kipengele cha maisha yako na matamanio ambayo Mungu ameweka ndani yake mwenyewe. Hicho ndicho kitu ambacho nilikuwa nazungumza. Lakini pia nikazungumza katika hilo somo kwamba ili uweze sasa kuweza kuyajua haya mawazo ya Mungu ni yapi, kuna vipengele vichache vya kujua. Kuna vipengele viwili nilivizungumza ili uweze sasa kuyajua sasa. Vipengele vilikuwa ni viwili. Lakini kabla ya hapo nikazungumza kwamba hebu fikiria huyu Yeremia kabla ya kuzaliwa alikuwa Mungu anamjua na amemweka kuwa nabii wa mataifa. Alizungumza kwenye mstari wa 5 sura ya kwanza Yeremia. Sasa hebu fikiria sasa Yeremia angezaliwa kama hajaambiwa hicho kitu na ajui hicho kitu kwamba Mungu alikwisha muandaa kwa ajili ya taifa na kumsaidia kuwa nabii, maana yake hawe mtumishi katika eneo lile wa taifa. Unaona, kama asingejua hicho kitu, maana yake angeishi kawaida na mipango ambayo unaishi kama wewe unayonitazama. Kwa sisi vijana tunao mipango mingi, tuna hatima zetu tunaziona hizo hapo, lakini katika kutimiza hatima kila mtu anapambana kila siku ili kutimiza hatima yake. Mipango inakuwa ni mingi mingi sana. Sasa unaona kabisa Mungu anamdhihirishia sasa katika maono huyu mtu huyu Yeremia kwamba wewe utachokifanya duniani ni hiki na hiki na hiki, kwa sababu nilikwisha kiweka kabla ya wewe kuwepo tumboni. Na ukirudi katika Efeso ile 1, nilizungumza hicho kitu nikasema Mungu alitujua tangu misingi kuweko, alitujua. Kwa hiyo kumbe wewe unayenitazama, haijalishi unaishi wapi, mazingira gani, umezaliwa na nani, ulizaliwa kwa namna gani, unaishi maisha gani sasa hivi, Mungu alikwisha kujua, alishakupangilia maisha yako, ndio maana akakuruhusu wewe ukazaliwa. Kwa kumbe hatima ni mawazo ya Mungu. Shida tu mawazo yale ya Mungu, je, ndio tunayoyaishi sisi? Unaona? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nisema ili uweze kujua hayo mawazo ya Mungu, cha kwanza, mawazo ulionayo hapa duniani yanabidi yafanane na mawazo ya Mungu, yale ambayo alikuwa nayo kabla ya misingi kuwepo. Kwa sababu moja. Sababu ni kwamba mawazo ya Mungu ndio yanakuwa yanatengeneza au yanadefine destiny au hatima yako. Ndio yamewekwa kwa ajili ya kuonyesha hatima yako ni ipi. Kwa hiyo sasa unapozaliwa ukiwa na mipango mingi ya maisha, elewa kuna wazo moja ambalo Mungu alikwisha panga utafanya hiki na hiki. Na sasa ili uweze sasa kuwa sawasawa na hatima ya Mungu au hatima ambayo Mungu ameweka, lazima mawazo yako yafananie na mawazo ya Mungu. Na utafanyaje sasa? Na wewe unasema mimi ni mwanadamu. Kuna kitu kinaitwa maono. Mungu anampa maono Yeremia ili aweze kujua mawazo ya Mungu ni yapi. Ndio maana sasa tuna vitu tunaongea kwa habari ya maono, kwa habari ya shauku na vitu vingine. Na nikasema hatima ni sawa na mboga. Ukiwa unapika lazima kuwa na viungo vingine. Kwa hiyo katika hatima kuna maono, kuna mipango, kuna mikakati, vyote hivyo vya kimaisha ili kutimiza nini? Hatima. Sasa je, hapo unachokifanya je kinahusiana na mawazo ya Mungu? Je, hayo ndiyo mawazo ya Mungu? Nikatoa mfano kwamba kuna mtu mmoja alikuwa ni daktari wa meno. Watu wanaenda pale, anawadunga sindano, anawadunga sindano za ganzi. Ganzi inaisha, anawatoa meno bila ganzi. Wanaumia sana na anawafokea. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu yamkini amefanya vizuri, ana maono, lakini mawazo ya Mungu yalikuwa hayajafika katika kiwango chake. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake mwenyewe anaishi ni mtu wa crash crash kila wakati. Ndio maana utakuta mtu yeyote ambaye haendani na mawazo ya Mungu pale alipo, kama hapaendani na mawazo ya Mungu, hanaga amani, hanaga furaha ndani yake, anahisi kwamba kuna kitu nimepoteza, anakuwa ni mtu wa fujo. Angalia hata walio kwenye ndoa, mtu ameingia sehemu sio yake, utakuta ni mtu ambaye kwa kweli anasema du, maisha ni changamoto. Kwa hiyo kumbe kabisa kitu cha kwanza ili uweze kufanya vizuri katika hatima yako, mawazo ya kwako yafanane na mawazo ya Mungu. Na kitachokusaidia, Mungu akupe maono. Muombe Mungu akusaidie. Maono ndicho kitu cha kwanza kusaidia kukujulisha sasa haya mawazo nilionayo ni ya Mungu aliyaweka kabla ya mimi kuwepo duniani. Maana yake aliwaza akapanga kabla ya wewe kuwekwa tumboni, nimekuandaa uwe huyu na huyu. Kwa hiyo kuna wengi walipotea tumboni, lakini wewe ndio umeruhusiwa sasa kuwepo duniani. Kuna hiki cha kufanya duniani. Kwa hiyo kila mtu ambaye anaruhusiwa kuja duniani, Mungu anaweka kusudi. Unamwona kichaa fulani yuko barabarani, Mungu aliweka kusudi. Unamwona rafiki yako fulani yuko pale anacheza kamari au anacheza bao mahali fulani, Mungu aliweka kusudi ndani yake. Cha msingi ni kwamba huyo mtu aelewe na afahamu kwamba yale mawazo alionayo katika kufanya hivyo vitu anavyofanya, je, ndiyo mawazo ya Mungu ndani yake kabla ya kuwepo yeye tumboni mwa mama yake? Ndicho kitu cha msingi sana. Kwa hiyo wewe ambaye haukuwepo katika Juma lililopita tulipokuwa na kipindi chetu kizuri hicho, sehemu ya kwanza ni hivyo vitu vichache, lakini kitu cha pili ambacho nilisema ni kwamba uwe na taarifa za kutosha, taarifa za kutosha juu ya hatima yako au njia unayoiendea. Na nilisema kwamba hatima ni muda, ni mfumo mzima wa maisha ambao ni kama safari, kwamba unatoka point A kwenda point B. Ndio maana nasema ninakupa tumaini siku zako za mwisho. Anamwambia Yeremia, mawazo yangu ni mawazo ya amani, mimi Mungu nikukupa tumaini siku zako za mwisho. Kwa nini anasema siku za mwisho? Maana yake kuna siku za kwanza, kuna siku za kati, kuna siku za mwisho. Kwa hiyo hapa kuna kipindi ambacho Yeremia atapitia mpaka siku za mwisho. Kwa lugha nyingine, mpaka mwisho wa hatima yako. Kwa ndicho kitu ambacho Mungu alikuwa anamaanisha. Na kibibilia hatima sasa haiko mikononi mwa mtu, hatima iko mikononi mwa Mungu. Maana yake nimesema hatima ni mawazo yaliyopangiliwa na Mungu mwenyewe, yalishawekwa kwamba kabla ya kuingia tumboni utakuwa hivi, ni kwa ajili ya hivi na hivi. Sema sasa maisha tunayoishi watu wanayo mipango mingi. Ndio maana tukasoma kitabu kimoja cha Mithali 19 tukasema kuna mambo mengi. Biblia inasema kwamba kuna ila nyingi moyoni mwa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anasema there is many plan. Kuna plani nyingi ndani ya mwanadamu, lakini shauri la Mungu, maana yake wazo lile ambalo Mungu aliliweka kabla ya misingi kuweko, hilo ndilo linabidi lisimame. Sasa watu wakifanya yale ya kwao, sio kwamba hayatatokea, yatatokea, lakini kuna kasoro, kuna ile percent ya kutofikia kiwango ambacho Mungu anataka. Ndipo unaona mtu hana amani, unaona mtu hana furaha pale alipo, kwa sababu hayuko kwenye yale mawazo ya Mungu. Ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kuwa na taarifa za kutosha kule unakoelekea, maana hii hatima ni safari. Ndio maana nikasema kuna safari moja ambao wana wa Israeli walikuwa nao, walikuwa wanazunguka muda mrefu. Kwa nini? Walitakiwa kuwa na taarifa ya kutosha kule wanakoelekea. Kuna simulizi nyingine inayoelezea kwamba kuna kipindi wana wa Israeli waliwekwa utumwani kwa muda wa miaka 70 na zaidi, miaka mingi sana, na ikawa inaelekea kupita, na Mungu alisema baada ya hiyo miaka wataweza kutoka katika utumwa wao. Sasa akatokeza mtu mmoja ambaye aliendelea kupata taarifa. Je, mbona bado wako utumwani? Akaanza kufuatilia kuwa na taarifa za kutosha. Aliposoma kitabu kimoja ndo akagundua kumbe huu ndio muda sahihi wa sisi kutoka. Ukisoma katika kitabu cha Daniel sura ya 9 utaona mstari wa pili. Alipovisoma vitabu Daniel akagundua kumbe huu ndio muda wa wao kuondolewa katika nini? Utumwa. Kwa hiyo sasa tayari wanazo ruhusa, wanazo dokumenti za kutosha kwamba kumbe ndio huu muda. Kwa hiyo kumbe watu wengi wanasimama katika hatima zao, wanaanza kupambana kwa kutumia akili zao, lakini hawana taarifa sahihi. Ndio maana utamuona Yeremia alipoambiwa yale mambo kwamba nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, kilichofuata ile mistari ya 6, 7, 8 kuendelea kote, Mungu anaanza kumpa description au mfumo mzima wa yeye atafanyaje lile jukumu. Taarifa inakuwepo ya kutosha. Kwa hiyo kila unakoenda katika safari yako uwe na taarifa ya kutosha. Mwingine katika hatima yake anatamani aolewe, haolewe na mwanaume mzuri, au mwingine haoe mdada mzuri amemuona sehemu. Je, unazo taarifa za kutosha juu ya huyo mtu? Ni vizuri kabisa unapoanzisha kitu ambacho kimebeba hatima yako, uwe makini kuwa na taarifa za kutosha. Kwa ndicho kitu cha msingi nilizungumza. Sasa siku ya leo, somo letu ambalo nitakuwa nalo mahali hapa ni somo ambalo lina kichwa kinachosema kwamba uhusiano wa maono na imani ili kufikia hatima yako. Uhusiano wa maono na imani ili kufikia hatima yako. Na siku ya leo nitadadavua vizuri kwa habari ya maono pamoja na imani na uhusiano wake ukoje. Ni kwa nini nazungumza hivi vitu. Lakini kabla ya kuendelea mbele kidogo, natamani tujue nini maana ya maono. Ni kitu ambacho yamkini wewe unakitumia katika kuzungumza kwako au kuongea, lakini yamkini umewahi kusikia wanasema watu mbalimbali, umesoma vitabu. Na leo nitagusa kidogo kwa haraka ili niweze kufika kwenye mahusiano sasa ya maono na imani, ili uweze kujua hivi vitu viwili vinaendanaje ili kuweza kufika sasa katika hatima yako. Na nimesema hatima ni sawa na safari. Ndio maana nasema ni kukupa tumaini siku zako za mwisho, maana kuna zile siku za mwisho za kufikia kilele sasa, kilele cha hatima yako au kilele cha mafanikio yako. Ukisoma vizuri maono kama maono, watu wana tafsiri mbalimbali. Wengine wanasema maono ni kuwa na ufahamu kwa ajili ya wapi naenda. Ni vizuri, ni maana hiyo ni njema sana. Lakini pia kuna wengine wanasema maono ni kuwa na ufunuo. Wengine wanasema maono ni kuwa na mipango na mikakati ya maisha. Wana maana nyingi sana. Sasa mimi nitagusa moja kwamba tunazungumza kwa habari ya hatima.
Na nimezungumza nini maana ya hatima. Sasa kwa sababu umeshanijua namaanisha nini maana ya hatima, sasa ngoja sasa nikwambie maono kulingana na kipindi chetu cha dakika 45 za hatima. Nimesema hatima ni mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu yaliyopangiliwa kwa ajili yako kabla ya kuweko duniani, kuweko tumboni mwa mama yako, unapokuwa tumboni mwa mama yako na baada ya kuwepo tumboni mwa mama yako, maana yake unapoishi, yale mawazo yaliyopangiliwa. Sasa maono ni picha halisi, picha halisi inayoelezea hatima yako. Kwa sababu nimesema hatima ndiyo mawazo ya Mungu sasa. Kwa hiyo wewe unapokaa, yule Yeremia alipokuwa amekaa, aliletewa maono yaliyompa picha halisi ya yeye ni nani, ya kumtengeneza, kumjulisha yeye ni nani. Yamkini aliona ni yeye ni Yeremia, lakini hakujua yeye ni nani zaidi ya pale anapofikiria. Yamkini kama wewe umezaliwa, umesoma chuo, ila kuna kitu kingine ambacho tunasema maono. Maono yanakuja kwa ajili ya kukujulisha wewe mawazo ya Mungu yale ni yapi. Kwa hiyo kumbe kuna umuhimu wa kuwa na maono, kwa sababu maono ndiyo yatatoa picha halisi ya wewe ni nani katika mawazo ya Mungu. Lakini pia nikasema maono ni taswira ya picha ya jambo linaloendelea, linaloenda kutokea katika hatima yako. Kwamba ni taswira. Taswira kwa masomo ya tuliposoma huko shule za msingi, taswira ni sawa na mfano wa kitu. Yaani mfano nimeona kikombe. Sasa ukasema nimeona taswira ya kikombe, maana yake nimeona kitu kama kikombe lakini sio kikombe halisi. Yaani maana yake ni kwamba wewe utakuwa waziri na yani wewe utakuwa waziri lakini umeona sasa kama huko sasa kwenye kile cheo cha uwaziri. Maana yake ni kama taswira. Taswira maana yake ni kama picha au mfano wa kitu halisi. Ndicho ninachomaanisha hapo. Lakini ukienda kwenye maneno ya Mungu, haya maono Mungu alielezea kwa vitu vingi sana. Aligundua kwamba kuna changamoto sana ya vijana, changamoto sana ya watu kustruggle au kupambana na maisha kwa habari ya hatima zao. Maana yake kwa sababu wakiwa duniani kama hawajajua mawazo ya Mungu ni yapi kwao, itakuwa ngumu. Kwa hiyo kuna kitu kinaita maono, akabidi awawekee sasa hawa vijana kwa sababu nyingi sana. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Yoeli 2:28 anasema hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu na vijana wenu wataona maono. Kwa nini nasema hivyo? Mungu alitenga hii rika akijua sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, hawa vijana ndio wanaotegemea kujenga msingi wa taswira ya hatima yao na ya nchi. Kwa hiyo wewe kama kijana, Mungu amekupa uweza wa kufikisha hatima ya nchi, hatima ya familia, hatima mahali pale ulipo, kwa sababu unao muda wa kutosha. Na katika rika ambalo tuseme hatuwezi kuzungumza sana ni wazee. Wazee wapo kwa ajili ya kusaidia na wale vijana wao ambao wamewasaidia. Kwa hiyo kijana kama wewe kijana una vitu vingi vya kufanya. Ndio maana Mungu akasema itakuwa siku hizo nitaachilia roho wangu na hiyo roho wangu atasababisha vijana waweze kuona maono. Faida yake nilisema hatima ni nini? Maono ndio yatakusaidia wewe kujua hatima yako ni ipi. Lakini pia mawazo ya Mungu ambayo yako kwake kwa ajili yako wewe tangu kuwepo misingi ya dunia au kabla wewe kuwepo duniani ni yapi sasa? Je, amekuweka kuwa nani? Amekuweka kufanya nini? Ndicho kitu ambacho ninazungumza hapa. Kwa hiyo sababu nyingine ni kwa nini Mungu anazungumza na anawaambia vijana wataona maono. Sababu nyingine, wanazo nguvu za kutekeleza majukumu. Ni sawa na leo mwambie mzee fulani kwamba ninaomba sasa usimame katika jeshi upambane. Wewe mzee ameshapita umri ambao nguvu za mwili zimeanza kupungua. Lakini sasa kijana anazo nguvu. Ndio maana Mungu akaweka maono kwake kwa sababu anaweza kutekeleza kwa haraka kwa sababu anazo nguvu. Lakini kitu kingine, kijana kama kijana ana muda wa kutosha. Sasa ukitaka kuangalia vizuri katika maisha utamkuta kijana huyo yuko kazini leo, jioni utamkuta sehemu ya uwanja wa mpira anacheza, usiku utamkuta labda yuko bar au utamkuta yuko kanisani kama ni mtu anapenda kwenda kanisani, mwingine utamkuta yuko klabu, mwingine utamkuta yuko katika michezo fulani. Yaani ndio utajua kwamba kumbe kijana anao muda wa kutosha. Mwingine mpaka usiku, lakini asubuhi unamkuta kazini, jioni utamkuta wapi? Kwa hiyo kumbe kijana ana muda wa kutosha tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ndio maana Mungu aliweka hicho kitu kwamba jamani, Mungu anapoweka ndani yako haya maono kwamba kijana ataona maono. Kwa nini? Kwa sababu ana muda wa kutosha, na muda ndio mali kabisa katika hatima. Tukisema katika maisha ya kawaida sisi tulioenda ile masomo ya sekondari ya ile kidato cha kwanza, kuna masomo ya fizikia, kuna sehemu tulisoma vitu vinaitwa fundamental quantity.
na measurement. Fundamental quantity and measurement. Kuna kitu kimoja tulisoma kwamba scientific international unit ya muda ni sekunde. Scientific international unit ya uzito au masi ni nini? Kilogram. Kwa hivyo vyote tulisoma, na scientific international unit ya length au urefu ni mita. Sasa pia na katika hatima, scientific international unit of destiny is time, kwamba kipimio kikuu ambacho kinaonyesha kwamba huyu mtu atasimama katika kiwango chake sahihi cha hatima yake ni muda. Kwa hiyo na vijana wanao muda wa kutosha. Wewe angalia tu, ukifika jioni mtu anaweza kusema niko busy, lakini ana muda wa kwenda kupiga story na washikaji zake, ana muda wa kwenda kuongea na wale mashosti kama wewe ni mdada, ana muda wa kwenda saluni, ana muda wa kwenda kuchati. Mwingine anaweza kutumia muda mrefu kwenye movie, ana series fulani anaifuatilia, leo lazima niimalize, yani nahitaji movie yote ya Kikorea iishe leo leo. Kwa hiyo kuna vitu vipo vinaonyesha kwamba huyu kijana ana muda wa kutosha. Na ukisoma vizuri katika ile Methali 29:18 anasema hivi, pasipo maono watu waacha kujizuia, na anaheri mtu yule aishike sheria ya Bwana. Sasa hichi ni kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kuelezea sasa huyo mtu ambaye hakikosa maono kuna shida gani itatokea. Anasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Ukisoma hichi Kiswahili unaweza ukaona kama amebana maana sana. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza, kwenye version inasema KJV au King James Version au version Kiingereza zaidi inasema hivi, where there is no vision the people perish. Where there is no vision people perish. Kwamba kama hakuna maono watu hupotea. Sasa ukienda maana ya perish utakuta ni no direction. Yaani mfano useme ni meli imefika sehemu imekosa majira ya nukta ya wapi hipo, au imekosa direction, uelekeo. Ndicho kitu ambacho tunasema kama kimeperish. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye unasikia kwamba huyu mtu ameperish, amepotea, yani ni kama haonekani tena siku hizi hatumuoni. Kwa kumbe pasipo maono watu wanashindwa kujizuia, au watu wanashindwa, wanapotea. Maana nyingine ya kujizuia ni kushindwa sasa kusema hapana au ndio. Mwingine kila kitu kikija kwake anasema ndio kwa sababu hakuna maono. Unakutana na mtu, ndugu yangu huko unafanya nini sasa hivi? Ah, niko nafanya kazi hapa. Naomba basi uwe na mimi basi kwa muda huu twende mjini. Ah, hamna shida, ngoja nimalize, ngoja niache nifunge kazi yangu. Anakufuata. Basi ni umefika mjini, anasema twende sehemu fulani, nimeona kuna kitu kizuri nataka nikanunue. Nisindikize basi. Unasema haina shida tu, tunaenda. Ukikuta mtu wa namna hiyo maana yake hana maono. Anashindwa kujizuia. Huyo ni mtu ameshapoteza muda. Na ukiona mtu yoyote muda wake hajui kuutumia, huyo hana maono. Haijalishi anachokifanya ni kizuri kiasi gani. Hana maono. Na vijana kama vijana wanao muda wa kutosha. Na mtu yoyote mwenye maono siku zote muda wake hautoshi. Ukikuta mtu ambaye yani hana maono, muda wake hautoshi. Kwa sababu kila kitu kimewekwa, kiko paid, kimeshikiliwa na muda. Na nimesema kwamba hatima, kipimo kikuu ni muda, na muda ndio unaweza kutusaidia sisi kujua tunaelekea wapi katika safari zetu. Kwa hiyo anakuambia kujizuia ni sawa na mtu kupotea, kushindwa kuwa na kiasi. Maana yake kushindwa kuwa na kiasi ni kukosa control. Maana yake hata wewe mwenyewe kuna baadhi ya vitu sasa unashindwa kujizuia. Mtu anakuja anasema dada nakupenda, unasema ndio. Na kaka mwingine akija nakupenda, unasema ndio. Yaani kila mtu anasema ndio. Sasa maana yake ni kama mtu ambaye huna sasa uelekeo, huna direction. Kwa hiyo mtu kutokuwa na maono ni kukosa uelekeo, ni kuwa na mzigo ambao unakuja kuubeba, utashindwa kuubeba mwenyewe, ni kukosa sasa kuwa na hekima katika maamuzi yako. Hivyo vyote vinadhihirisha kwamba maono yana faida katika maisha yetu tulionayo. Kwa kitu kingine ambacho nitamani nizungumze kidogo, unapokuwa na haya maono, unapokuwa na maono una muda wa kupoteza. Na mtu yeyote anayechezea muda wako ni mtu ambaye ni mbaya sana na ni hatari katika maisha. Ukikuta mtu ana control muda wako, huyo anasimamia hatima yako, anachezea hatima yako. Na usimruhusu, kama kijana unanisikiza kwa mara ya kwanza, nakwambia kama ulikuwa unafanya hicho kitu, usimruhusu kijana yoyote akasimamia muda wako. Yaani muda wowote yeye anaona kama hauna muda wa kufanya vitu vyako vya maana. Yaani anahitaji kufanya kitu fulani, anambia hebu njoo, njoo tufanye kitu fulani. Hauna faida unayoingiza, hakuna chochote unachopata, maana yake huyo mtu hafai. Ukiona mtu anakuchezea kwenye muda wako, unajua mimi leo ni siku ya Jumapili au leo ni siku ya Jumamosi inabidi nifanye hiki na hiki, leo ni siku ya Jumatano inabidi nifanye hiki na hiki. Ndani unataka kufanya, mtu anakupigia simu, aisee brother, njoo, njoo hapa natamani leo tuwatch movie fulani nayo kali sana. Ah, wewe ulikuwa unafanya vitu vya maana, unasema ah, nakuja sasa hivi. Mtu anashindwa kujizuia. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hiyo maono ndio yatakupa picha halisi. Maono ndio yatakuchagulia hata marafiki ambao wakwenda nao. Na haijalishi kwamba ni marafiki wana pesa kiasi gani. Sio marafiki wote unaowaona kwa macho wanafaa kusimamia hatima yako, wengine wataiharibu hatima yako, wengine hawatakufikisha popote. Kwenye somo lililopita tulimwona mtu mmoja anaitwa Samson. Alizaliwa akiwa na hatima ya nchi. Ni kitu cha ajabu mtu kuzaliwa akiwa na hatima ya nchi nzima. Yaani yeye nchi yote ameishikilia hapa, mamlaka yote ya nchi ameweka hapa. Na Mungu akaweka vitu vya ajabu sana. Akawaambia mpaka wazazi wake kwamba kitu hiki, kitu hiki na hiki usifanye. Lakini ndugu yangu, kwa sababu ya haya mambo ya changamoto za kimaono, changamoto za kimaono zina shida sana. Huyo mtu hakujua hata watu wa kuambatana nao ni kina nani, hakujua jinsi ya kutunza hata siri za kile kitu Mungu ameweka ndani, yale mawazo ya Mungu ni yapi kutunza, hakujua. Yaani mtu yeyote aliyemuona mbele yake anafaa, alichukua. Akaanza kuchukua mpaka wanawake wasiofaa. Wakati Mungu alikuwa ameshazuia kuwa na wanawake wa namna hiyo, akachukua mwanamke kabisa ambaye sio taifa lake kabisa tu, kwa sababu amempenda na macho yanavutia. Lakini sasa mwisho wake nafikiri mnafahamu habari ambazo mmezisoma, mmeangalia, wengine wanaangalia mpaka movie za Samson. Wanaona vitu ambavyo alikuwa anafanya vitu vya ajabu Samson. Anaweza kuua simba, anamharibu, lakini bado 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 kabisa huyu ndugu maisha yake yalikuwa mabaya. Alishindwa kujizuia, alishindwa kutunza siri za Mungu, alishindwa kukaa chini ya viongozi wake ambao Mungu aliwaweka. Hakutaka kuwasikiliza. Anamwambia Bwana, kwa nini usioe mtu huyu wa nyumbani? Kwa nini umeshindwa kupata mtu mzuri wa nyumbani? Anasema, mimi nimempenda huyu. Unaona? Kwa hiyo kumbuka, hakujua kwamba sasa kile kitu Mungu ameweka ndani yake kina ukubwa kiasi gani. Kwa mtu yote asipojua yeye ni nani, mfano mtoto wa rais asipojua yeye ni mtoto wa rais, ataishi kama mtoto wa jirani yangu au kama mimi mwenyewe, au kama mtoto wa mfalme asipojua yeye ni mtoto wa mfalme, ataishi popote kama mtumwa. Popote pale ataishi. Ni sawa na leo unamkuta simba, yeye anajihisi ni paka, ataishi kama paka. Ukimkuta kuku anajihisi sasa yeye ni kifaranga, hata kuwa anasubiri chakula. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vya msingi ambavyo ni vya msingi kuviangalia. Sisi kama sisi, ukisha maono yakija juu yako, yatakusaidia wewe kujizuia, yatakusaidia wewe kutambua, hautapotea, hautapoteza mwelekeo wako wa maisha. Na Mungu aliye hai anapoweka hatima, sio lazima hitimie. Kuna wengine hawatimizi hatima zao kwa sababu ya vigezo ambavyo vinatakiwa vizingatiwe. Nimesema mawazo yako yafanana na mawazo ya Mungu, lakini yatafananaje? Maono ndio yanawekwa kwa ajili ya kukujulisha wewe, lakini pia lazima una taarifa ya kutosha kama nilivyozungumza katika somo lililopita. Hicho ndicho kitu cha msingi ambacho unabidi ukijue. Sasa kuna vitu vichache ambavyo unabidi ujue kwa nini hayo maono yanatengeneza hatima yako. Kwa nini? Kwa nini? Ni njia sahihi ya kutafsiri kusudi la Mungu kwako. Kusudi ndio nilisema yale mawazo yaliyopangiliwa ya Mungu kama nilivyozungumza katika somo la kwanza, ni njia sahihi. Ukiangalia Yeremia 29:11 tulivyozungumza, tulisema kwamba najua mawazo nayokuwazia wewe. Mungu anakuwazia mawazo ya amani, kukupa tumaini siku za mwisho. Kwa sasa maono ndio yatatafsiri lile kusudi, yatatafsiri mawazo ya Mungu kwako. Lakini pia vijana tumesema wana mipango mingi sana, lakini mpango ambao Mungu ameweka unakuwa ni mmoja. Ukisoma vizuri pale tulisoma tukaona Mithali 19:21 kwamba mna ila nyingi mioyoni mwa mtu, lakini shauri la Mungu ndilo linakalo simama. Kwamba kuna plani za kutosha ndani ya kijana. Ndio maana vijana wa sasa hivi ukiwauliza wana plani nyingi. Ukimwambia hivi hivi tukitaka kuchomoka kimaisha, mtu atakwambia plani zaidi ya 100. Kwamba mimi nakwambia lazima uzamie meli ili ufanikiwe, unaweza ukaenda shambani. Huyo huyo anayekwambia uende shambani anakwambia unaweza kuweka mifugo wewe. Sasa kwa watu ambao wako kule mwisho wanajua. Yaani ukiweka mifugo wewe hapo mwenyewe anakuambia mimi sasa hivi na dili la kwangu nalifuatilia pale Kariakoo. Nikipata kiframe wewe, yani ndani ya dakika 5 anakupa mbinu 100. Lakini ukiangalia Yeremia 10 ile Mithali 19:21 inasema kuna plani nyingi moyoni, nyingi za kutosha, lakini shauri la Bwana. Hajasema mashauri, shauri la Bwana. Kwa there is a one plan kutoka kwa Mungu. Kuna plani Mungu ameweka ndani yako. Ile katika zile alizoweka, wewe una ya kwako mengine mengi. Ndio utakuta vijana wa sasa hivi wana plani nyingi. Akikueleza jinsi ambavyo atachomoka kimaisha, unasema sijui ipi itawini. Mwingine anajaribu. Ndio maana nikasema siku moja ofisini kwangu alikuja mtu ana degree 4 na ni tofauti, sio kwamba zinaendana, 4 tofauti. Amekuja kuomba kazi. Nikamwambia acha CV yako. Niliposoma nikashangaa sana. Nilipomuita akaniambia, bwana sisi tunajaribu jaribu. Sasa sikiliza. Unapokuwa umepata maono ni mara chache kujaribu jaribu. Yeremia yamkini alikuwa anajaribu, lakini siku amepata maono kwamba yeye ni nani, alianza kuishi kama yeye ni nani. Kwa hiyo maono yatakupa tafsiri ya wewe kujua sasa, tafsiri ya kujua wewe ni nani. Maono yatakupa shauku ya kile kitu unachokiendea. Maono yatakupa mfumo mzima wa maisha. Lakini maono yatakuwa tofauti na macho unayoona. Kuna kitabu kimoja nilisoma, Inaelezea tofauti kati ya macho ya nyama haya na maono. Kuna tofauti kubwa sana. Kikawa kinasema kwamba macho ya nyama yanaweza kaona maisha ya sasa, lakini maono yanaona maisha ya baadaye. Macho ya nyama yanaweza kaona maadui unaoishi nao pale nyumbani, au unaoishi nao pale kazini, au unaoishi nao popote unapoishi. Lakini maono sasa, maono yanakupa jinsi gani ya kubadilisha zile changamoto kuwa fursa. Lakini pia macho ya nyama haya siku zote yanakuwa yanaendana na kitu kinaitwa comfort zone, yani yanaendana na maisha ulionayo. Kuna watu wengine anaweza kafika sehemu akaona maisha tunayoishi ni hayo hayo, bora tuishi hivyo hivyo, kwamba ugonjwa ni wa kwetu, umaskini ni wa kwetu, ndio inaitwa comfort zone. Sasa maono yanakuchomoa hapo ulipo, yanakupeleka mbele zaidi. Unaanza kuona kwamba hapa tunapoishi sio kwetu, hii sio comfort zone, hii sio sehemu yetu. Unaona? Kwa hiyo kuna utofauti wa macho ya nyama na maono. Kwa hiyo macho ya nyama yenyewe yanaweza kukwambia aisee, hapa kuna jambo linakuja zito, ili utaweza kuchomoka kweli. Na ili maono nakwambia yanakupa hata fursa jinsi gani ya kutoboa, jinsi gani ya kupambana. Maono yanakupa picha halisi. Lakini pia saa zingine macho ya nyama akiangalia mazingira mambo hayaendani. Yaani mtu unafikiria nitakuwa mtu fulani, lakini ukiangalia mazingira hayasomi, mazingira hayafanani na hayo maono yako. Lakini sasa maono sasa yakija kwako, maono yanakupa sasa picha halisi. Hayaangalii mazingira, hayaangalii unaishi na nani, hayaangalii unaishi wapi, hayaangalii una hela au huna hela. Maono ni tofauti, hayaangalii wewe ni mtoto wa nani. Maono ni kitu tofauti. Maono ni tofauti na macho ya kawaida. Mtu mwenye maono siku zote macho yake ni tofauti. Na ndio maana kuna sehemu anasema macho yenu yatiwe nuru. Kwa nini? Haya macho haya ni ya nyama, yakiwa na maono ya Mungu yanatiwa nuru. Nuru nini? Inakupa mwangaza wa kwenda wapi unakoelekea. Kwa ndivyo vitu vya msingi sana ambavyo natamani wewe mtu ambaye unanifuatilia uweze kuvijua. Lakini maono ndio yanakupa shauku sasa, yanakupa mzigo, yanakupa haja, yanakupa kiu sasa, yanakupa kujizuia kama inavyosema hiyo Methali hiyo 29. Lakini pia maono ndio yanakupa mwanga, ujue unaelekea wapi. Kwenye giza huwezi kutembea. Ndio kitu ambacho ni cha msingi cha wewe kujua. Sasa kuna mambo ya msingi unayotakiwa kuyapokea unapopokea yale maono, mambo ya msingi ya kufanya unapopokea maono, mambo ya msingi ya kufanya unapopokea maono. Tukisoma vizuri katika Biblia, ukisoma katika ile Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4 unasema hivi. Mstari wa 2 unasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanya iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Mstari wa 3, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Alafu anasema hivi, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Mstari wa 4. Kwa hiyo hapa kuna vitu vya msingi ambavyo Mungu alikuwa anamjulisha huyu mtu anaitwa Habakuki, lakini alitujulisha pia na sisi tunaposoma tuweze kuelewa kwamba maono yanapotokea kuna vitu vya msingi kama sisi ambao tunahitaji kuwa na taarifa za kutosha tuvifanye. Kitu cha kwanza anasema unapopokea maono andika. Kwani uandike? Maono yanasahaulika. Maono yanasahaulika. Andika. Unasikia ndani yako, labda umefundishwa na mtu, labda umeona kwenye movie au umeona sehemu watu wanafanya kitu ukashangaa umepata mzigo. Pia ni moja ya maono. Maono yanaweza kaja kwa njia ya mzigo. Maono yanaweza kaja kwa njia ya shauku, unasikia nataka kufanya kitu fulani. Andika. Baada ya siku chache utashangaa hicho kitu tena ujisikii. Kwa ukishaandika itakusaidia wewe kuwa na vitu vya msingi. Lakini pia unapoandika unaweka wazi kile kitu ulicho nacho, yale maono ulionayo ni kwa ajili ya kulinda kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako au makusudi. Lakini pia unatengeneza uwezo wa baadaye kwa ajili ya kupitia. Mfano, kuna kitu kinaitwa reviews. Lazima uanze kupitia, hivi maono yangu yanaenda kutimia kweli? Kama uandiki siku zote utakuwa unaishi unaona kama unaishi vizuri, kumbe hautimizi vile vitu ambavyo umeandika. Kitu kingine, maono yatakusaidia wewe, utaweza kuona kile ulichokiona kikitokea, na unapokitazama utajisikia furaha na amani ndani yako. Lakini pia kama ukiona akijatimia, utajipa nguvu sasa ya kuendelea kukitimiza, na utajipa wewe mwenyewe matumaini. Maono haitegemei saa zingine watu kukutie moyo, inawezekana wewe mwenyewe ndio una nafasi ya kufanya. Lakini pia yatakupa kufanya tathmini, kujua yanaendaje. Kitu kingine anachokisema katika mistari anasema weka wazi. Ndio maana katika ule mstari wa 2 anasema hivi, hiyo njozi uiandike ukaifanya iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Kwa nini? Kwa nini anasema ni kama maji? Yaani kitu ambacho kinaeleweka. Maono inabidi yaeleweke. Yaani hata ukimwambia rafiki yako mimi nahitaji kufanya hiki na hiki na hiki, ila kuna maono yanaitwa very complicated. Mtu anakuambia kitu fulani na Huyu ndugu ana maono, anashindwa kuelewa, yaani hata mwenyewe kuyaelezea ngumu. Kwa maono kama maono ni vizuri unapoyaandika, lakini pia yaweke yawe wazi kiasi kwamba unaweza kuyaelezea, unaweza ukaweza kumwambia mtu mwingine ukamshirikisha. Lakini pia maono yafanye yavutie. Unapoyaweka wazi yanavutia hata kwa watu wengine. Kwa sababu nilikwambia mara ya kwanza maono yanagusa jamii, ndio kitu cha msingi sana. Kitu kingine ambacho niseme tu, yafanye yavutie kama nilivyokueleza, lakini pia zingatia wakati wa kutimia. Ndio maana ukisoma ile mistari anasema hata kama inaonekana kabisa haijatimia hii njozi, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. It is for appointed time. Kwamba Mungu anapoweka maono anaweka muda wa kutimia kwa maono. Kwa hiyo inahitajika kuwa na muda wa kuvumilia ule muda ambao Mungu ameweka. Kwa uvumilivu unahitajika, kama anavyosema ingojee, maana haitachelewa. Kwa hiyo yamkini hujafikia kuona maono yako yakitimia, lakini ingojee ni kitu cha msingi. Kitu cha mwisho hapo kwenye Habakuki 2:4 ndio cha msingi ambacho nimesema mahusiano ya maono na imani kufikia hatima yako mwenyewe. Anasema hivi, lakini mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Sasa hicho ndicho kitu nataka nigongelee msumari kwamba wewe mwenye maono, wewe ambaye unatamani ufikie hatima yako, bila imani ya kile kitu ulichokiona hauwezi kufika popote. Imani ndicho kitu kinachotafsiri sasa. Ndipo imani ni nguvu ya kusukuma yale maono yako yaende. Imani ni kuwa na uhakika wa yale maono uliyopewa. Lakini imani kama katika vitabu vya neno la Mungu anasema imani kuwa na uhakika, kama ile Ebrania 11 anazungumza hivyo vitu. Imani, pasipo imani, Ebrania 11:6 haiwezekani kumpendeza Mungu. Yaani mtu yoyote mwenye imani, nakwambia ukimkuta, tuseme mfano, ukimkuta mtu mwenye imani siku zote hata kama ni mdogo namna hii, akakutana na jitu kubwa, wanaweza wakapambana, yule mdogo akamshinda, kwa sababu mtu ana uhakika. Ukisoma vizuri katika Biblia utaona kuna kijana alikuwa anaitwa Daudi na Goliathi. Kwa sababu ya imani ndani yake aliweza kusimama akasema huyu ni kitu kidogo kwa Mungu wangu. Alimpiga kifo ambacho hadi leo watu wanasimulia kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu ya kiwango cha imani. Kwa wewe ambaye unatamani ufike mbali, Mungu aweke imani ya kutosha. Yamkini umekata tamaa, umechoka, umeshindwa kuendelea mbele, yamkini huna nguvu. Mimi nakuomba kabisa, Mungu ameweka maono ndani yako, jipe imani, jitie nguvu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yamkini unaomba sana ili Mungu akuone, lakini nataka nikwambie maono yatimie, imani inatakiwa. Imani ni ya msingi sana, kwa sababu imani ndio itakulinda na maadui wa maono yako. Ukisoma katika Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Ila Yesu alikuja ili wewe upate kuwa na uzima. Kwa nini? Kwa sababu adui anapokuja ni kuharibu yale maono yako. Na shetani anachokiangalia, anajua huyu mtu aliyezaliwa ni wa tofauti. Kama Yesu alipozaliwa ilionekana nyota, wakajua kwamba huyu atakuwa mtu mkubwa. Shetani alikuwa anawinda ili auawe Yesu mwenyewe, lakini Mungu aliweza kuonekana. Sasa ndivyo ilivyo. Wewe unapozaliwa unakuwa una kitu kikubwa. Shetani anakiona mapema. Kwa sababu anakiona mapema, atataka kukiharibu. Sasa imani itakulinda, itakusaidia sasa kuwa na nguvu. Na imani inakuja kwa kusikia. Uwe makini na vitu unavyovisikia na kusikia kwa neno la Kristo. Jitahidi kusoma neno la Mungu. Ni vitu vya msingi sana hivi. Imani inakuja kwa kusikia. Chochote unachosikia kinaelezea kitu gani utakiamini. Na chochote unachokiamini ndicho utachofanya kila siku. Maana maono ukiyavunja vunja unapata malengo, na malengo ukiyavunja vunja unapata majukumu ya kufanya. Sasa chochote unachokisikia kila wakati ndicho kitaweza kutengenezeka katika ufahamu wako kila wakati. Uwe makini, nyimbo gani unazisikiliza? Vitu gani unavitazama kila wakati ambavyo vinatengeneza ufahamu wako uweze kukaa katika mfumo wa kufikia hatima yako. Mungu akusaidie. Mungu akutie nguvu. Inawezekana umekata tamaa, na kutia nguvu. Jipe imani, uwe na imani ya kukusaidia unatoka hapo ulipo. Sasa inawezekana una changamoto kupitia haya niliyowafundisha, haya niliyozungumza. Yawezekana unapitia changamoto. Hizi namba zinazopita hapa chini unaweza ukanitumia message ili niweze kukusaidia katika ushauri pia, lakini kama ni maombi nikusaidie kimaelekezo. Lakini pia nitataja kwa wewe ambaye labda huzioni vizuri, namba zangu ni 0763 43 36 35, 0763 43 36 35. Na namba hizi zinapatikana katika WhatsApp. Mitandao ya kijamii pia napatikana kwa jina linaitwa Jackson Kaberwa. Facebook, Instagram, YouTube zote napatikana kwa Jackson Kaberwa. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta tukafanya maombi pamoja, nikaweza kukusaidia katika majukumu mbalimbali ambayo unafikiri umepata changamoto. Lakini kama unataka kusupport kipindi hiki, unaweza ukanitafuta kwa namba hizo chini zinazopita. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane katika kipindi kingine sana. Na hiki kipindi kinakuja kizuri sana. Naomba nikudokeze ni kwamba kinaonyesha zijue aina za hofu. Kinaitwa Zijue Aina za Hofu na jinsi gani tiba ya hofu inapatikana kwa hofu ya Mungu. Hiki kipindi kizuri, natamani usikikose. Kinachoelezea hatima yako, na katika hatima kuna changamoto hii inaitwa hofu. Mungu akusaidie uweze kukutana na mimi Alhamisi ijayo saa 9 alasiri na marudi yake saa 12 jioni Jumapili. Mungu aendelee kukuinua zaidi. Asante.